Kwanza zakatul fitr. Zakatul fitri yampasa kila Muislamu, hakuna tena Muislamu isompasa zakatul fitri. Maanake ni kupata kile kuzidi siku ya Idi, kitu ambacho kwamba huna dharura nacho kitumia Idi. Leo alhamdulillah, majumbani kuna makaseti, kuna masanduku ya nguo, kuna vitu vya anasa kadha kadha. Sasa kama huna pesa, uuze baadhi ya zile anasa utoe zakatul fitri. Hutaki kuuza, lakini ujue ni lazima ufanye namna upate pesa za kutoa zakatul fitri. Na zakatul fitri ni kitu kidogo, wanazuoni kwamba ni kilo 2.25. Nyinyi mkiwa ni watu 10 ni kilo 21, nini kutoa kilo 21, 22, 25, kilo 30 kwa mwaka ukatoa kilo 30. Na ukipewa zakatul fitri waweza kutoa. Mtu amekuletea zakatul fitri, ukishakukabidhi waweza na wewe ukatoa, na ule aliyepewa waweza kutoa, hata zaweza kurejea kwako mara nyingine pia, si vibaya. Na zakatul fitri utawatolea wale ambao kwamba ni wajibu zaidi kuwapa chakula. Kwanza ni mtoto wako mdogo, kula mdogo zaidi ni wajibu zaidi kuliko mkubwa, kisha mpaka ufikirie watoto wakubwa. Lakini alobalighi si lazima, ila ikiwa umemfunga wewe, mwambie kaa usome, kaa unitumikie kazi yangu, kaa uniangalilie mali yangu, pale ni wajibu umtolee. Lakini mtoto akae astarehe tu, usiku ende mabarazani, mchana ende alale nyumbani, hana lolote ule, hamuhesabuni yule. Yule ambaye kwamba umemziwia kwa maslaha, ima maslaha ya dini au maslaha ya dunia, hapo ule ndio mtoto utamtolea. Na wazazi wako watolee zakatul fitri ikiwa hawana cha kutoa, na mke wako lazima umtolee, hata kama ni tajiri. Mke ni tajiri zaidi kuliko wewe, ni maskini, lakini mke babake ni fulani tajiri mkubwa, usimwambie toa mwenyewe, kwa sababu nyinyi matajiri, lazima umtolee wewe. Na zakatul fitri ni chakula kitumikacho sana katika mji. Ulamai wamependa tufuate madhhabi ya Abi Hanifa, tutoe kima, lakini kima ni chakula ambacho kwamba ni ghali kidogo, sio chakula rahisi kabisa. Usiende kutafuta chakula rahisi kabisa ukatoa, toa chakula ambacho kwamba ni ghali, sio ghali, ni ghali. Pana ali na ghali, sio tafute mchele ule ghali kabisa. Mchele tu ambao ni mchele watu watumia kaida, utaweza kutoa kima chake na kima cha pendekeza zaidi, sababu utamstiri zaidi ule maskini. Ukisha kumtilia mkononi senti mwenyewe atafanyia, atakununua kitoweo, utanunua, atakutimizia kupele haribika. Ukimpa mchele atakwenda kuuza kwa rahisi, kwa sababu una haja ya pesa yeye. Na jamaa akijua huyu una shida, wanampiga dharba kweli kweli. Mchele wa shilingi 2000 watanunua kwa shilingi 800 tu. Kwa sababu nini? Ule hana budi, maskini hana la kufanya. Lakini ukimpa pesa mwenyewe atajua. Na zakatul fitri hazipelekwi mahala, wapewa watu, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam sema aghnuhum ani suali fi dhalika alyawm, watoshelezeni wasiombe siku ile. Kisha kutoa zakatul fitri ndio kuswaliwa Idi. Na zakatul fitri waweza kutoa tangu baada ya kuonekana mwezi. Kisha kuthubutu mwezi ni lazima uanze kutoa zakatul fitri mpaka kabla salati al-Idi. Na ukitaka kutoa mapema waweza tangu mwanzo wa Ramadhani, hata leo kesho waweza kutoa kabisa. Maana sitaki mababaiko mimi, unaweza, lakini uzuri utoe baada ya kuonekana mwezi mpaka salati al-Idi ndio wakati wake. Kama hukutoa ni lazima utoe, sababu somu yako yaangikwa baina ya mbingu na ardhi, haipandishwi mpaka uitolee zakatul fitri. Zakatul fitri ndio kutohirisha somu yako, itakuwa somu yako itakaa, kisha iweza kurejezewa mwenyewe ile somu yako.